Mungu anamtafuta mama mmoja. Mungu anamtafuta mama. Shida ya Mungu ni moja. Unajua Mungu ana shida zake. Hahitaji watu wawili. Anataka mngapi? Hiyo ndio shida ya Mungu. Ati amwite mtu akuje, mtaanza kusafisha. Na hilo kanisa tutakaa mpaka lini? Na hilo kanisa hapo inaenda peke yako na Mungu. Sauti utakaosikia ni yako na Mungu. Ndio sauti utakuwa unasikia. Church of God. Mungu akikwambia inua mikono niabudu, unainua. Inua miguu uniabudu, unainua. Hivyo tu Mungu anafanya kazi. Lala na tumbo nikuje, unalala anakuja. Kwa sababu gani? Maana Mungu anafanya vile anavyotaka na watu wake. Haleluya. So huyo mtu ni nani? Haleluya. Mungu anamtafuta, nilikwambia anamtafuta mtu mmoja, msee mmoja tu. Msee mmoja, si wawili. Sasa ja utia ku ndenge na iku. Niwe basi azia na inawe na kitambi. Bwana asifiwe. Kila mtu ako na nafasi yake. Usiseme kuna chairman, kuna treasurer. Nafasi yako iko. Hebu niwaambie kitu. Mungu hainuangi wajinga. Mungu hainuangi wajinga. Kuja ruka ruka hapa, uinuliwe. Lazima uanze mahali ili Mungu aone kusimama kwako. Mungu aone vile umeweka bidii ili aanze pale. Ndio nasema anamtafuta mtu mmoja asimame mahali ili amtumie. Mimi nilianza katika kusafisha kanisa miaka 3 nikijificha. Ilikuwa na amani. Nilikuwa nakuja usiku usiku saa 4 nakuja nafagia, naosha, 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 then nalala hapo nikiomba na wakatafuta ni nani. Sasa dada moja ndiye alichunguza ni nani huyu anaoshanga kanisa. Nilikuwa kubwa. Ni nani huyu anaoshanga kanisa? Akakuja saa 5, alikuwa na ufunguo. Amekuja kanisa maybe kuomba ama kuchunguza, sikujua. Akakuta hapo napiga rangi. Nikipiga ka worship. Sikuwa nafanya kitu kingine, hiyo tu peke yake. Kutoka hapo mchungaji akaniambia, ndugu, siko na baiskeli, situmiliange vyombo. Nasema haleluya, maana nasikia kufanya kazi, nasikia niko na mtu. So ile ya kuosha sijui kuliendaje, nikasahau, nikaacha, ikasukua na mwingine. Something nataka kuambia. Akaingia mama mwingine alikuwa mzee. Alikuwa anakuja Friday kuiosha. Sina hiyo hivyo hapa, watu washindane kufanya hapa kwa jina la Yesu. Walipojua hiyo siri, ilikuwa hivyo. Unakuja Thursday, Friday, Saturday kuja imeoshwa, wewe unaondoka, unasema ai. Kwa sababu gani? Maana kuna mtu alijua it is my duty, it is my time to stand on ngapu hiyo ili nisibe kusipatikane kuna mwanya. Bwana asifiwe sana. Kutoka hapo kwa vyombo nikafundishwa kupiga keyboard, nikikushikia na kuweka wimbo. Kucheza keyboard nikacheza cheza. Kutoka hapo nikawa interpreter. Nikakaribia mafuta. Amen. Nikakaribia nini? Kibuyu ya mafuta. Ukikaribia mafuta, na hiyo ndio sababu umeanza. Ndio sababu umeanza kupiga piga power hapa. Hiyo ndio kama umekaribia sana. Mswahili ni kama umekaribia sana. Umeanza kupiga power hapa. Usiache kukaribia, endelea kukaribia. Bwana wewe kaa mbali. Amen. Hebu nikupige kidogo. Nitakuponya tu, nitakuletea neno kukuponya. Kile ambacho kinafanya ukae umekaukiwa, vile umekaukiwa ni vile umekaa mbali. Amen. Kwa nini? Sababu mimi unaona kama aposa atapinduka hivi na hatuna pete za microphone. Hiyo ndio shida yako. Amen. Hiyo ndio shida yako. Kaa karibu na kibuyu, mafuta ikimwagika inakushika. Hata kama ushiki inakushika. Utakuta unanuka mafuta. Amen. Huyo ndio mtu ambaye Mungu anatafuta. Kwa sababu gani? Kwa sababu ukikaa karibu na kibuyu ya mafuta lazima mafuta ikushike. Naongea ukweli. Nilipokuwa hapa huko napiga pawa, sasa hizi unapiga pawa mpaka nashangaa. Amen. Namba.
Niona tu umebeba. Yeye anajua nini, ako na akili, anajua hata kujibu maneno, anajua kujibu maneno, hata kuweka vitu vizuri, anajua kuweka vitu vizuri. Praise the name of the Lord. Kawaida hata ai ngai andua ai andua andua engai munene andua ai ngai. Namsikianga nikiwa mbali. Na kwa sababu hiyo, huyo Mungu ambaye alitenga mahala hapa ndiye Mungu amekuita. Na ndiye Mungu amekwambia simama, maana amekuchagua. Point number 1, nikimalizia kama unaandika. Number 1, Mungu anakujua. Point number 1, Mungu anakujua. Unajua hivyo? Hallelujah. Unajua hivyo? Mungu hahitaji ati pastor, hey, apostle, unajua Mswahili ni wa kutoka Mungu hataki hivyo, anakujua. Hataki historia yako, anakujua. Dada yangu, Mungu anakujua. Hahitaji mtu aeleze Mungu maneno yako hapo. I tell you, anakujua. Na kama Mungu anakujua, ni nini atakifanya katika maisha yako? Kama utasimama, maana anasema anatafuta na umepatikana. Kwa nini asifanye? Jina la Bwana libarikiwe. So Church of God, ni wewe tu umejizuilia vitu zingine. Ambia mtu inuka kwa jina la Yesu. Inuka kwa jina la Yesu. Number 2. Usijifunze. Kwa nini? Mungu haendi na levels na iwango. Sijasoma, sina pesa, sijui kuimba. Dada yangu simama hapa hata kama na hii ni mbaya. Unajua kuna dada mmoja alibeba bibi mwingine. Huyu nawe amba tengo iwe. Amba tengo hii. Yaani wewe unatoa sauti kama ya punda. Kuja hapa nguruma. Kuja hapa nguruma, toa hiyo sauti. Mungu ataitengeneza. I tell you, anointing that works in this altar itakutengeneza, itakunyorosha, itakusukuma. Ukiachilia wimbo, ni nani huyo? Mimi sikuwa na sauti ya kuimba. Amen. Niambia bibi yangu nitaimba mpaka nitembee na mkongojo. Sauti itapotea lazima, maana hiyo ndio huduma ya kwanza Mungu alinipea. Kile Mungu amekupea kisiibwe na yeyote kwa jina la Yesu. Hiyo huduma Mungu amekupa isiibwe na yeyote. Iongezewe mafuta, iongezewe mafuta, iongezewe mafuta. Utembee mabega yakiwa juu kama mtu aliyeitwa na Mungu. Apostle. Hata ukiendesha inaitwa aje? Gari mkubwa. Piga pao. Usiangalie pesa. Hiyo ndio roho Mungu aliiona katika enzi zile katika Biblia. Sio kama nimesema maandiko vizuri. Inasema na makuhani. Kuna kitu Mungu na makuhani wanajipea faida katika watu wa Mungu. Wanajifanyia vitu na anaongeza shida juu ya shida ili wakae vizuri. Hebu niwachokoze. Ta mtu mmoja ili aondoe aibu kwa hii madhabahu. Mtu mmoja. Sijui ni aibu gani, sijui ni nini ambacho Mungu anataka uinuke wewe ndani. Amen. Naomba sijui nitakuja lini huko. Achanganyike. Na kwa sababu Mungu hachanganyikiwi, haisi niambia enda ukawaambie wasimame kwa pengo, wasimame kwa mwanya. Ati ujinga ujinga. No, hapana. Hapana. Ambia mtu hapana. Lazima kusudi la Mungu litendeke. Tusimame kwa jina la Yesu. In this place, I don't know. Sijui ni nani. Sijui.
Sijui ni intercessor gani huyu Mungu anatafuta. Sijui ni mhubiri mgani huyu Mungu anatafuta mahala hapa. Angepeleka Mavueni Mombasa. Hata hakupeleka mali nimetoka. Ameleta hapa. Amen.
Amen.
Sijui Mungu anamaanisha nini leo hii. Lakini katika ulimwengu wa rohoni ninajua kuna kitu Mungu anamaanisha. Oh my God. Praise the worship, please. Nataka tumwabudu huyu Mungu, tumwambie hakuna mwingine kama wewe Bwana. Na ukiwa hapo, hebu ingia katika anga ya kwako, mwambie Mungu ni mimi na ndoo hii. Hebu yatende makusudio yako. Kuna Mungu ambaye hako na uwezo na mamlaka. Kuna Mungu ambaye hakai kama mwanadamu. Tunakuinua Bwana wa mabwana, tunakuinua Jehova. Hey. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe.
Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe.
Hakuna baba mwingine aliye kama wewe. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe.
Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe.
Come on, somebody pray. Inua mikono yako mbele za Bwana. Inua sauti yako mwabudu Jehova. Hey.
Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe.
Bwana, hakuna baba mwingine aliye kama wewe.
Hakuna, hakuna
Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe.
aliye. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe.
Tunakutambua
Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe.
hakuna msaada mwingine aliye kama wewe.
Hakuna,
Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe.
hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe.
Shakata
Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe.
unainua, unaponya, unatenda maajabu. Hakuna baba mwingine aliye kama wewe.
Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe.
Umetuita Bwana, umetuchagua.
Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe.
Hey, tunakuabudu Yesu, tunamwabudu, tunamwinua huyu Baba wa rehema. Hakuna baba mwingine aliye kama wewe.
Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe.
Inua tu mikono zako mbele za Bwana. Mwambie Yesu, mwambie ni saa umeniita Bwana, umenichagua ndio.
Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe.
Hey! Baba, wewe ni Mungu wa yatima, Mungu wa jela, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe.
Jehova aliye, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe.
Ninakuabudu, ninakuinua, maana Baba nakujua, hakuna baba mwingine
Jehova Yahweh,